Is because of the goodness of God.
Ni kwa sababu ya wema wa Mungu.
That's why me and you, we are still breathing.
Ndio maana mimi na wewe tunaendelea kupumua.
We have a lot of man ways,
Tuna njia nyingi sana za kibinadamu, lakini bado Mungu amebakia kuwa mwaminifu mpaka leo.
but it's still God. Is still remain faithful until today. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why destiny of man
Ndio maana hatima ya mwanadamu inamhitaji Mungu.
needs God. If a man is ready to follow God's steps,
Kama mtu atakuwa tayari kuzifuata hatua za kiungu,
nothing can stop a man to see his destiny.
hakuna cha kumzuia mwanadamu asiione hatima yake.
The steps of God
Hatua za Mungu
is obeying whatever is telling you to do.
ni kutii kila anachokwambia ukifanye.
As a Christian, if we qualify to walk according of his word,
Kama Wakristo, tukifanikiwa kutembea sawasawa na neno lake,
it is very easy
itakuwa rahisi sana kuona ukuu wake kwenye maisha yetu.
to see his greatness in our life. We need to know about the heart of God.
Tunapaswa kuujua moyo wa Mungu.
In the heart of God,
Katika moyo wa Mungu hakuna uongo.
there is no lying. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
There is no lying.
Hakuna uongo.
In the heart of God,
Katika moyo wa Mungu hakuna uongo.
there is no lying. In anything
Katika kitu chochote ambacho Mungu atazungumza, hawezi kudanganya.
that God will speak, there is no way he can lie. That's why he's a perfect God.
Ndio maana yeye ni Mungu mkamilifu.
Perfect meaning
Mkamilifu manake
there is no even dot of sin
hakuna hata doa la dhambi
in his heart.
moyoni mwake.
And his promise always remain truly and standing forever.
Na ahadi zake wakati wote zinabakia kuwa za kweli na kusimama milele.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, he cannot change his faithfulness.
Mungu hawezi kubadilisha uaminifu wake.
God, he cannot change his faithfulness upon your life.
Mungu hawezi akaubadili uaminifu wake juu ya maisha yako.
There is no way.
Haiwezekani.
Nothing can make God
Hakuna kitakachomfanya Mungu
to change his faithfulness upon your life.
abadilishe uaminifu wake juu ya maisha yako.
God is faithful
Mungu ni mwaminifu,
and he can promise you something.
anaweza kukuahidi kitu fulani, na ahadi hiyo hakuna cha kubadilisha, kwa sababu Mungu
That promise, nothing can change it. Because God is faithful in his promise.
ni mwaminifu katika ahadi zake.
And God, he cannot change his faithfulness.
Na Mungu hawezi kubadilisha uaminifu wake.
So nothing can change the faithfulness of God upon our life.
Kwa hiyo hakuna kitakachobadilisha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu.
If nothing can change
Kama hakuna kitakachobadilisha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu,
the faithfulness of God upon our life, so if we know about it, we cannot worry
tukilifahamu jambo hilo, hatuwezi kuogopa kwa habari ya kitu chochote.
about anything. What can change God?
Ni nini kitakachombadilisha Mungu?
What can change the goodness of God upon your life?
Ni nini cha kubadilisha ukuu wa Mungu katika maisha yetu?
What can change the faithfulness of God upon your life?
Ni nini cha kubadilisha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu?
God, he declared himself that I'm a faithful God.
Mungu mwenyewe amesema kwamba mimi ni Mungu niliye mwaminifu.
How God can declare himself something that is not?
Mungu anawezaje akajitamkia jambo ambalo silo?
It is not God.
Basi itakuwa si Mungu.
God is said, I'm a faithful God.
Mungu yeye amesema ni Mungu mwaminifu.
So nothing can change it.
Kwa hiyo hakuna cha kubadilisha hilo.
But do you want to meet the faithfulness of God?
Lakini je, unahitaji kukutana na uaminifu wa Mungu?
Stay focused
Bakia kwenye kusudi, katika njia yake.
in his way. Because God, he cannot be faithful in our ways.
Kwa sababu Mungu hawezi kuwa mwaminifu katika njia zetu, bali Mungu atatuonyesha uaminifu wake katika njia zake.
But God, he will show us his faithfulness in his ways. When we are walking in his ways, it's very easy God to show us his faithfulness.
Tunapotembea kwenye njia zake, ni rahisi sana Mungu kutuonyesha uaminifu wake.
But do we like to go in God's way?
Lakini je, tunapenda kutembea katika njia za Mungu?
There is no way we can meet with the faithfulness of God out of his ways.
Hakuna namna tukakutana na uaminifu wa Mungu nje ya njia zake.
It is impossible.
Hilo haliwezekani.
It is impossible.
Haliwezekani.
It cannot be.
Haiwezekani.
Most of people nowadays, when we are telling God is faithful,
Watu wengi siku hizi, tunapowaambia Mungu ni mwaminifu, lugha hiyo ni lugha ngumu sana.
the language is very difficult language. It is true.
Ni kweli lugha hiyo inaweza kuwa ni ngumu kama hauelewi.
The language can be difficult if you don't understand. Before saying,
Kabla ya kusema
I've never seen the faithfulness of God upon my life,
sijawahi kuona uaminifu wa Mungu kwenye maisha yangu, angalia kwanza njia zako, chunguza njia zako.
check your ways first. Check your ways. Is attracting God to demonstrate his faithfulness?
Je, zinamvutia Mungu au dhihirisha uaminifu wake?
Check your ways first.
Ziangalie njia zako kabla ya kulalamika na kusema sijamuona Mungu, sielewi maisha yangu.
Before complaining, to say, not see God, I don't understand my life. Check your ways first.
Angalia kwanza njia zako.
Your ways is provoking God to show you his faithfulness.
Njia zako je, zinamhamasisha Mungu wa kuonyesha uaminifu wake?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's normal. It's like before pointing somebody that this man is a sinner,
Ni kama hivi, kabla hujamnyoshea mtu kidole na kusema huyu ni mwenye dhambi, jichunguze wewe kwanza.
check yourself. Are you right to be in that position of judging?
Je, uko sahihi kiasi cha kukaa kwenye nafasi hiyo ya kuhukumu?
Check yourself first.
Jichunguze mwenyewe kwanza.
Your life is giving you permission to judge somebody.
Maisha yako yanakuruhusu kumhukumu mtu mwingine?
Check yourself first.
Hebu jichunguze wewe mwenyewe kwanza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Your life is giving you permission
Maisha yako je, yanakuruhusu
to judge your fellow brother?
kumhukumu ndugu yako?
If it is, yes, you can take a steps to do that.
Kama yanaruhusu, ndiyo, chukua hatua hiyo ya kufanya hivyo.
What do I mean?
Ninamaanisha kitu gani?
Your ways is attracting God to show you his faithfulness.
Njia zako je, zinamvutia Mungu wa kuonyesha uaminifu wake?
If it is true, I want to tell you, God is truly in his faithfulness.
Kama ni kweli, nataka nikwambie Mungu ni mkweli katika uaminifu wake.
But we don't meet with the goodness of God
Lakini hatukutani na wema wa Mungu na uaminifu wake kwa sababu
and his faithfulness because we are still holding our ways.
bado tumezishikilia njia zetu wenyewe.
If we cannot separate ourselves from our ways,
Tusipojitenga na njia zetu wenyewe,
we can see the faithfulness of God.
hatutauona uaminifu wa Mungu.
But if we disconnect ourselves
Lakini tukijitenganisha wenyewe na njia zetu
with our ways and accept God's ways,
na kuzikubali njia za Mungu,
to be very easy to meet with the faithfulness of God upon our life.
itakuwa rahisi sana kukutana na uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu.
Are you in that position?
Je, uko kwenye nafasi hiyo?
Check yourself before complaining.
Jichunguze mwenyewe kabla ya kulalamika.
To say, no, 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 I don't know my life.
Kusema hapana, maisha yangu sielewi.
Check yourself before having worry
Hebu jichunguze mwenyewe kabla ya kuwa na wasiwasi kwa habari ya hatima yako, kabla ya kuwa na wasiwasi
about your destiny. Before having worry about the God we worship, if it's true or not.
kama Mungu unayemwabudu ni wa kweli au sio.
I'm a man and you're a man.
Mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu pia.
No one is perfect before God.
Hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu.
But the Bible is telling us there is the power is within us.
Lakini Biblia inatuambia kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu.
It's within us.
Iko ndani yetu.
It's within us.
Iko ndani yetu.
After being born again, then the power dwells in us through salvation.
Baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuna nguvu iliingia ndani yetu kupitia wokovu.
And that power, if we know it, that power is giving us ability.
Na hiyo nguvu tukiijua, hiyo nguvu inatupa uwezo.
The mission of that power is to help us to overcome our human ways so that we can see the faithfulness of God upon our life.
Kazi ya hiyo nguvu ni kutusaidia sisi tushinde njia zetu za kibinadamu, ili kwamba tuone uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu.
Because God is there, faithful God.
Kwa sababu Mungu yuko pale pale kwamba ni Mungu mwaminifu.
He's faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
His faithfulness is there available.
Uaminifu wake upo pale.
But there is no way we can see or we can meet or we can remain inside the presence of the faithfulness of God
Lakini hakuna namna tunaweza kuona au tukakutana au tukabakia ndani ya uwepo wa Mungu aliye mwaminifu
if we don't fight to come out from our ways.
kama hatutapambana kutoka kwenye njia zetu wenyewe.
We are very proud,
Tunajionea fahari sana.
suffering for the passion of the things of the world.
Tunateseka kwa habari ya mambo ya ulimwengu huu.
Life always is a steps,
Maisha wakati wote ni hatua,
whether you like or not.
iwe unataka au hutaki.
It's a steps life.
Ni maisha yanahitaji hatua.
And God is showing us his faithfulness
Na Mungu anatuonyesha uaminifu wake tunapokuwa tayari kufuata hatua.
when we be ready to follow the steps. Life is like a baby growing.
Maisha ni kama mtoto anapokuwa.
That's a life.
Hayo ndio maisha.
You cannot jump another steps.
Hauwezi kuirukia hatua nyingine.
When something is missing, is missing.
Kama kuna kitu kimepunguka, kimepunguka tu.
House without a foundation can be broken.
Nyumba bila msingi itabomoka tu.
Right?
Ni sawa?
House without a foundation can be house.
Nyumba pasipo msingi, je, itakuwa nyumba hiyo?
Cannot be house.
Haiwezi kuwa nyumba.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Before complaining,
Kabla ya kulalamika,
we should not have many excuses.
tusiwe na udhuru mwingi sana.
God is saying,
Mungu anasema,
I am the faithful God.
mimi ni Mungu mwaminifu.
I am the faithful God.
Mimi ni Mungu mwaminifu.
So meaning, nothing can change God
Kwa hiyo maana yake hakuna cha kumbadilisha Mungu asiwe mwaminifu.
to be faithful. Praise God. Nothing can change God to be faithful.
Msifu Mungu, haleluya. Hakuna cha kumbadilisha Mungu asiwe mwaminifu.
But
Lakini
something can remove you from God's promise.
kuna kitu kinaweza kikakuondoa katika ahadi ya Mungu.
When God is promising you something,
Mungu anapokuahidi kitu fulani,
don't be proud.
usijionee fahari.
You say, God promised you this.
Usema Mungu ameniahidi hichi.
No, when God promises you something, what you need to do, the price you need to pay.
Mungu anapokuahidi kitu, unapaswa kufanya nini? Maana yake kuna gharama lazima ulipe.
The price you need to pay is to make sure you walk in his ways until he fulfills his faithfulness.
Gharama unayotakiwa kuilipa ni kuhakikisha unatembea kwenye njia zake mpaka atakapotimiza uaminifu wake,
Until he will show you his faithfulness
mpaka atakapokuonyesha uaminifu wake au kuitimiza ahadi yake juu ya maisha yako.
or fulfill his promise upon your life. But don't just enjoy because God is saying, I will show you my faithfulness.
Lakini usifurahie tu kwa sababu Mungu amesema nitakuonyesha uaminifu wangu.
So after that, because God, he cannot change, he's unchangeable God, and then nothing can change the faithfulness of God.
Baada ya hapo, kwa sababu Mungu hawezi kubadilika, ni Mungu asiyebadilika na hakuna cha kubadilisha uaminifu wa Mungu.
So now after that promise, you can keep living your own life.
Kwa hiyo baada ya ahadi hiyo sasa unaanza kuishi maisha yako tu.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
God will remain faithful, but you cannot meet his faithfulness because of one thing.
Mungu atabakia mwaminifu, lakini hautakutana na uaminifu wake kwa sababu ya kitu kimoja.
After him to promise you, you live your own life.
Baada ya yeye kukuahidi, umeishi maisha yako mwenyewe.
He can't do that.
Hawezi kufanya hivyo.
He remained faithful. That's why most people nowadays, they don't understand God.
Ndio maana watu wengi siku hizi hawamuelewi Mungu.
All struggle of Christians that they are seeing today,
Mateso yote tunayaona siku hizi, mateso yote ya Wakristo ambayo tunayaona siku hizi, Wakristo tuliozaliwa mara ya pili,
all struggling of Christian that you are seeing nowadays, born again Christian, lack of understanding who is God.
ni kushindwa kuelewa Mungu ni nani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God,
Mungu
he gave our father in faith Abraham,
alimpatia baba yetu katika imani Ibrahimu mwana
son in his beautiful wife,
kupitia mke wake mzuri kabisa,
our mother in faith Sarah.
mama yetu katika imani Sara.
God, there is no place he declared
Mungu hakuna mahali aliposema
to acknowledge Ishmael
na kutambua na kumtambua Ishmaeli
as a son of promise.
kama mwana wa ahadi.
No, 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 no.
Hapana.
That's God. There is no place God,
Hakuna mahali ambapo Mungu alimtambua Ishmaeli kama mwana wa ahadi.
he acknowledged Ishmael as the son of promise. No, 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 no.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, he acknowledged Isaac.
Mungu alimtambua Isaka.
That's God. He's not out of the principle.
Huyo ndiye Mungu. Sio nje ya kanuni.
So you cannot make God
Kwa hiyo hauwezi ukamfanya Mungu akutambue wewe katika upumbavu wako.
to acknowledge you in your foolishness. You cannot do that.
Hawezi kufanya hivyo.
God will acknowledge you when we keep walking in his ways,
Mungu atakutambua utakapoendelea kutembea katika njia zake,
whether you like or not.
iwe unataka au hautaki.
Because Ishmael, it was man's ways.
Kwa sababu Ishmaeli ilikuwa ni njia za mwanadamu, sio?
It was man's desire. But Isaac,
Lakini Isaka ilikuwa ni ahadi ya Mungu.
it was God's promise. It was God's promise.
Ilikuwa ni ahadi ya Mungu.
That's why God, he acknowledged Isaac and he made Isaac to be a father of the nations.
Ndio maana Mungu alikuwa anamtambua Isaka na akamfanya Isaka kuwa baba wa mataifa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Until today. That's God.
Mpaka leo huyo ndiye Mungu.
That's why in the family,
Ndio maana katika familia kawaida tu, nataka nikufahamishe,
even in the normal family, I want to let you know, God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu sana.
Very faithful.
Mwaminifu sana.
Husband, hold your wife.
Ewe mume, mshikilie sana mke wako.
You wife, hold your husband.
Na wewe mwanamke, mshikilie sana mume wako.
Better you can.
Vizuri kadiri uwezavyo.
Praise God. Hallelujah. I repeat again.
Msifu Mungu, haleluya. Narudia tena.
Husband, hold what? Your wife.
Mume amshikilie sana mke wake.
And you wife, hold your husband.
Na wewe mwanamke mshikilie sana mume wako.
Because through this unit, God, he demonstrates his faithfulness.
Kwa sababu kupitia umoja huu Mungu ataudhihirisha uaminifu wake.
God has never acknowledged anything out of your marriage.
Mungu hajawahi kukitambua chochote nje ya ndoa yako.
I want to tell you. That's God.
Nataka nikwambie. Na huyo ndiye Mungu.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Say, God, he has never acknowledged anything out of your marriage.
Mungu hajawahi kukitambua kitu chochote nje ya ndoa yako.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
God is not staying in man ways.
Mungu hakai katika njia za kibinadamu.
God is staying in his principle.
Mungu anakaa katika kanuni zake.
And God, he cannot show his faithfulness in your ways.
Na Mungu hawezi kuonyesha uaminifu wake katika njia zako.
But God, he will show you his faithfulness in his ways.
Lakini Mungu atakuonyesha uaminifu wake katika njia zake.
The same thing like a parent.
Ndivyo pia kwa wazazi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When we please them,
Tunapowapendeza,
they are pouring the blessing, right?
wanaachilia baraka juu yetu.
The same thing to God.
Ndivyo ilivyo kwa Mungu pia.
Which kind of the parent
Ni mzazi wa aina gani
that he can just make you to be the owner of his properties?
akufanye wewe kuwa mrithi wa mali zake zote?
You were drunkard,
Ni mlevi,
drugs, smoking the weed.
unatumia madawa ya kulevya pamoja na bangi.
Which kind of parent can do that?
Ni mzazi wa aina gani atafanya hivyo?
Who can do that?
Nani huyu atafanya hivyo?
Which kind of parent?
Ni mzazi wa aina gani?
Say, okay, my son, my daughter, I know you are firstborn.
Akasema sasa mwanangu, najua ni mzaliwa wangu wa kwanza
And you are firstborn. There's no way I can escape it.
na siwezi kukwepa hilo.
Even though you are drunk, you smoke the weed, whatever.
Ingawa we ni mlevi, unavuta bangi,
But
lakini
because you are firstborn,
kwa sababu we ni mzaliwa wa kwanza,
I will give you all my property.
nitakupatia mali zangu zote.
Which kind of that parent?
Ni mzazi wa aina gani huyo?
There's no such kind of parent.
Hakuna mzazi wa aina hiyo.
Because you know one thing.
Kwa sababu unajua kitu kimoja, ukimpatia hivyo ataviuza vyote na kuzitumia hizo fedha vibaya.
When you give him, he's going to sell to use for a lot of things. Do you get it? So the same thing even in God.
Kwa hiyo hata Mungu pia
He cannot show you his faithfulness.
hawezi kuonyesha uaminifu wake.
He cannot multiply you.
Hawezi akakuzidisha.
There is no way he can share with you the blessing.
Hawezi kukupatia baraka.
There is no way.
Haiwezekani.
If you don't walk in his ways.
kama hautembei katika njia zake.
That's the principle of God.
Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
If normally no parent he can pour his blessing, his son, the one who's a smoker, drunk in the alcohol, whatever.
Kama kawaida tu, hakuna mzazi akamwagia baraka mwanae ambaye ni mvutaji, mlevi wa pombe na vingine, itakuwaje kwa Mungu?
How about God? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Parent, when you don't see any kind of the son that is just okay, he's going to give you his neighbor there his worth.
Mzazi akiona hakuna mtoto atakayefaa, anachagua hata jirani ili asimamie.
He's giving his property.
Anampatia mali zake
Because I know he will keep it.
kwa sababu najua atazitunza.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
No matter how you love your son,
Haijalishi unampenda mtoto wako kiasi gani,
but if he has a character that is not pleasing you,
lakini akiwa na tabia isiyokupendeza wewe, haiwezekani
there is no way you can give him to honor your property.
ukampa ili amiliki au kurithi mali zako.
It can be.
Je, hilo linawezekana?
It cannot be.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
No matter how you love your son.
Haijalishi unampenda mtoto wako kiasi gani.
The same thing to God.
Ni hivyo hivyo kwa Mungu pia.
He's a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
Promise keeper.
Ni mtimiza ahadi.
But
Lakini
if you walk in his ways,
ukitembea katika njia zake,
done. Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
If you cannot do that, to your arrogant son,
Kama wewe huwezi ukafanya hivyo kwa mwanao ambaye ni mkorofi,
to God is more.
kwa Mungu ni zaidi.
All parents,
Wazazi wote,
their wish
matamanio yao
is to give their children all the property to honor.
kuwapatia watoto wao mali zote wanazozimiliki, lakini
But those who they are faithful
wale tu ambao ni waaminifu na watazitunza.
and they will keep it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, He cannot change His faithfulness
Mungu hawezi kubadilisha uaminifu wake juu ya maisha yako.
upon your life. He cannot do that.
Hawezi kufanya hivyo.
But are you on track?
Lakini je, uko kwenye kusudi?
Are you there in His ways?
Je, uko kwenye njia yake?
If you are out of it, you will complain until death.
Kama umetoka kwenye njia yake, utalalamika mpaka kufa kwako,
You won't see it.
hautauona.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Am I talking to somebody here?
Ninazungumza na mtu hapa.
That's why our duty is to make sure we pray for one another so that we can be on track
Ndio maana wajibu wetu ni kuhakikisha tunaombeana sisi kwa sisi ili tubaki katika kusudi, katika njia ya Mungu,
in God's way, and we can meet with the faithfulness of God upon our life.
na ndipo tutakutana na uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu,
Because all man waits for destruction, by the way.
kwa sababu njia zote za wanadamu zina uharibifu ndani yake.
That's why most of us we are struggling to come out from it.
Ndio maana wengi wetu tunapambana ili tutoke huko.
Come out, praying, praying, fasting, praying, fasting.
Tunaomba sana.
Why?
Kwa nini?
We are fasting and praying because we know that the kind of the false power
Tunafunga na kuomba. Kuna nguvu ya msukumo
that is trying to pull you down.
inayopambana ili kukuangusha.
But you fast, you pray. You fast, you pray, so that you can see the faithfulness of God upon your life.
Unafunga na kuomba, unafunga na kuomba ili kwamba uone uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako.
You want light and you're walking in the dark.
Unataka nuru na we bado unatembea gizani.
It cannot be.
Haiwezekani.
It is impossible.
Hilo haliwezekani.
God, He supplies His mercy
Mungu huachilia rehema zake
for the purpose.
kwa kusudi,
Because there is no way God he can show us His faithfulness out of His presence.
kwa sababu hakuna namna Mungu akatuonyesha uaminifu wake nje ya uwepo wake.
There is no way God, He can show us His faithfulness out of His presence.
Hakuna namna Mungu akatuonyesha uaminifu wake nje ya uaminifu wake.
Christian,
Wakristo,
born again Christian, to be a child of God
Wakristo ambao tumezaliwa mara ya pili, kuwa watoto wa Mungu
is to remain in His presence.
ni kubakia katika uwepo wake.
Is to remain in His presence.
Ni kubakia katika uwepo wake.
I know we are in the trouble world.
Najua tuko katika ulimwengu wenye dhiki.
That is not excuse.
Hilo sio jambo la kutoa udhuru.
We are there.
Tupo, lakini
But there's the power that is working in us.
kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu.
That is not excuse.
Hakuna udhuru.
You know, we are in this world full of trouble.
Unajua tuko katika dunia hii imejaa dhiki, kwa hiyo tunafanya hivi na hivi.
That's why we are doing so and so and so. Yes, it is true.
Ndiyo, hiyo ni kweli, lakini sio jambo la kutolea udhuru.
But it is not excuse. Because of that, that's why God, He gives us the power
Kwa sababu ya hilo ndio maana Mungu ametupatia nguvu itendayo kazi ndani yetu.
that is working in us. That power is because of one thing.
Hiyo nguvu ni kwa sababu ya kitu kimoja.
God, He knows that we are living in the trouble world.
Mungu anajua tunaishi katika ulimwengu wenye dhiki, lakini ametupa nguvu ili kutusaidia kushinda ile joto la giza hapa duniani.
But He gives us power to help us to overcome the temperature of the darkness on earth. The power that He gives us
Nguvu ambayo ametupa
is to overcome the temperature of the darkness on earth.
ni ili kuishinda ile joto la giza hapa duniani.
It takes the power to accept the steps.
Inahitajika nguvu ili kuzikubali hatua.
It takes the power to stay quiet
Inahitajika nguvu ili kukaa katika utulivu
when the tree is losing grasses.
wakati ambapo miti kinadondosha majani yake.
Praise God, hallelujah. It takes the power
Inahitajika nguvu kubakia pale pale.
to remain there. Look at the tree, see just losing all.
Ukiangalia mti umepuputisha majani yake yote, na we bado umebakia pale pale.
And you're still there. It takes the power.
Inahitajika kuwe na nguvu.
The power is within you.
Nguvu hiyo iko ndani yako.
Because the word of God cannot lie.
Kwa sababu neno la Mungu haliwezi kudanganya.
The word of God is telling us the power that is working within you.
Neno la Mungu linatuambia iko nguvu itendayo kazi ndani yako.
That power is to put you to remain on track.
Nguvu hiyo ni kukuweka wewe kubakia kwenye kusudi, kwenye njia.
Deuteronomy chapter 7 verse 9 there.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 9 nitasoma. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake.
Wait, wait, wait. What did he say? Repeat again.
Narudia tena. Basi jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu.
Wait there. Said, I want to let you know and I want you to know
Anasema nataka mjue
the Lord your God
kwamba Bwana Mungu wenu ni Mungu mwaminifu.
is a faithful God. I want to let you know and I want you to know the Lord your God, He is faithful.
Nataka niwafahamishe na nataka ninyi mjue kwamba Bwana Mungu wenu ni Mungu mwaminifu.
What the meaning of faithful?
Nini maana ya uaminifu?
He cannot lie.
Hawezi kudanganya.
He cannot give another person what he's supposed to give you.
Hawezi kumpatia mtu mwingine alichopaswa akupe wewe.
He cannot do that.
Hawezi kufanya hivyo.
He cannot fulfill your promise to other person.
Hawezi akaitimiza ile ahadi aliyokupa wewe akaitimiza kwa watu wengine.
It is impossible.
Haiwezekani.
But he will do it for you.
Lakini ataifanya kwako.
He will do it for you.
Atafanya kwako.
He said, I want to let you know.
Anasema nataka mjue.
And I want you to know the Lord your God is a faithful.
Na nataka mjue kwamba Bwana Mungu wenu ni mwaminifu.
You know why I'm still young? I'm still here in the house of God.
Unajua mimi bado kijana, lakini niko kwenye nyumba ya Mungu.
Standing, moving on.
Nimesimama na ninasonga mbele.
Is because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu katika nyakati zote.
in every moment. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Young in flesh, but strong in the spirit.
Ni kijana mdogo kwa namna ya mwilini, lakini niko imara sana rohoni.
But what makes me to acknowledge it?
Lakini nini kimenifanya nitambue hilo?
Because the Bible declared that the power is within me.
Ni kwa sababu Biblia imesema kwamba iko nguvu itendayo kazi ndani yangu.
So I'm working on it.
Kwa hiyo natembea katika hiyo.
And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
If you know God is faithful,
Ukijua Mungu ni mwaminifu,
you cannot look back no matter what happened.
kamwe hautatazama nyuma, haijalishi nini kitatokea.
No matter circumstance.
Haijalishi hali yoyote.
No matter challenge.
Haijalishi changamoto.
Nothing can pull you down.
Hakuna cha kukuangusha.
If you know God is faithful, you will be patient in everything in your life.
Ukijua Mungu ni mwaminifu, utakuwa mvumilivu katika kila kitu kwenye maisha yako.
The Lord your God is a faithful.
Bwana Mungu wako ni mwaminifu.
He said it.
Amesema hivyo.
He's a God who keeps covenant.
Ni Mungu ashikaye maagano.
Covenant meaning when he taught you that I will do this for you,
Agano maana yake akikwambia kwamba nitakutendea jambo hili, atalifanya.
he will do it. That's God.
Huyo ndio Mungu.
Not a human vow.
Sio nadhiri hizi za kibinadamu tu.
Not a human covenant.
Sio agano la kibinadamu.
No, no, no.
Hapana.
He made a covenant with Abraham.
Alifanya agano na Ibrahim,
But he fulfilled and he kept his covenant.
alitimiza na akaendelea kutunza agano lake.
Check yourself. When you wake up in the morning, repent.
Unapoamka asubuhi, tubu.
The only thing that can make you to be in the ways of God
Kitu pekee kitakachokufanya uwe katika njia za Mungu ni toba.
is repentance. Repentance.
Toba.
Not deliverance.
Sio ukombozi.
Repentance.
Toba.
When you wake up the morning,
Ukiamka asubuhi, unatubu ili kwamba
you repent so that you can keep remaining safe in his ways.
ubakie salama katika njia zake na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. If you live that life, no matter what human being they can speak upon your life,
Ukiishi maisha hayo, haijalishi wanadamu watazungumza nini kwenye maisha yako,
no matter how bad, bad, bad things, no matter how many curses they will speak, they will see you flying, going higher.
haijalishi mambo mabaya kiasi gani, haijalishi ni vitu vya aina gani watazungumza, watakuona ukipaa na kwenda juu zaidi.
You are going higher.
Unakwenda juu, unakwenda juu,
You are going higher.
The day after day, and they'll be wondering, how?
siku baada ya siku, na watakuwa wanashangaa inawezekanaje?
Because you are in God's track.
Kwa sababu uko kwenye njia ya Mungu.
But if you are out of God's track, if you allow sin to keep remaining out of God's track,
Ukitoka kwenye njia ya Mungu, ukiruhusu dhambi ikufanye uwe nje ya njia ya Mungu, nataka nikufahamishe, kila neno ambalo adui zako watalizungumza litakuja kutimia.
I want to let you, every word that your enemy they will speak will come to pass. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But if you live the life of repentance,
Lakini ukiishi maisha ya toba,
even if you have never done anything, repentance is making you
hata kama huna chochote, toba inakufanya wewe
to remain in the presence of the faithfulness of God.
ubakie katika uwepo wa uaminifu wa Mungu.
Am I talking to somebody here?
Ninazungumza na mtu mahali hapa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Repentance is the only thing that makes Satan
Toba ndio kitu pekee kilichomfanya shetani
to fail to take the body of Moses.
ashindwe kuchukua mwili wa Musa.
Praise God, hallelujah. He failed.
Sifu Mungu, haleluya. Alishindwa.
God is saying the angel Michael.
Mungu alimtuma malaika Mikaeli
He sent to take the body of Moses.
ili auchukue mwili wa Musa.
He was just a human living on earth.
Alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anaishi duniani.
And Satan, because he saw the body of Moses, it's me, I have access.
Na shetani kwa sababu aliona mwili wa Musa kwamba mimi ndio nina uwezo,
Because he was holding all the evil of Moses.
kwa sababu alikuwa amehifadhi makosa yote ya Musa.
But we are seeing now, how about the life of Moses?
Lakini tunaona sasa vipi kwa habari ya maisha ya Musa alipokuwa anatembea na watu wa Mungu?
When he was walking with the people of God, his life was a life of repentance.
Maisha yake yalikuwa ni maisha ya toba
Until death, he lived the life of repentance.
mpaka kufa kwake. Aliishi maisha ya toba.
That's why devil, he failed to have access to pick his body.
Ndio maana shetani alishindwa kuwa na kuchukua mwili wake.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
If truly you remain his faithfulness,
Kama kweli utabakia kwenye uaminifu wake, hata ukifa, wachawi hawawezi kuchukua mwili wako.
even if you die, witches, they cannot have access with your body. Not only when you are alive, even when you die, they cannot come into your grave.
Si tu ukiwa hai, hata ukifa hawataweza kuja kwenye kaburi lako, kwa sababu kaburi lako litakuwa kama limezungukwa na moto.
Because your grave is a grave like fire. God will protect all his righteous one.
Mungu huwalinda wenye haki wake wote.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
God is protecting all his righteous one.
Mungu huwalinda wenye haki wake wote,
Those who acknowledge that God is faithful.
wanaotambua kwamba Mungu ni mwaminifu.
Those who acknowledge God, he may show a man his faithfulness
Wale wanaotambua Mungu anaweza kumwonyesha mtu uaminifu wake
when in his ways.
katika mtu anapokuwa katika njia zake.
Praise God, hallelujah. I used to say,
Nimekuwa nikisema
I love the steps. I love the steps.
nazipenda hatua hatua,
Steps. Because if you run,
kwa sababu ukikimbia
there are many things that happen.
kuna mambo mengi hutokea.
First, you sweat.
Kwanza unatokwa sana jasho.
Second, your heart is beating.
Jambo la pili, moyo wako utaenda kwa kasi sana.
Third, your chest will be bumping.
Tatu, kifua chako kitakuwa kinadunda kweli kweli.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You cannot reach there.
Hautafika kule uendako.
You cannot.
Hautafika.
You cannot climb the mountain by running.
Hauwezi ukapanda mlima kwa kukimbia.
It is impossible.
Hilo haliwezekani.
Ask those they are going to climb the mountain in Kilimanjaro, they will tell you.
Waulize wanaopanda mlima Kilimanjaro, watakwambia.
They will tell you. They are running, eh?
Je, huwa wanakimbia eh?
Where are you going to the top? Is it true? They are going like that.
Je, huwa wanafanya hivyo?
They are busy. Now they took even the stick
Wanachukua na fimbo wanakwenda taratibu
until they reach there.
mpaka wanafika.
That life.
Hayo ndiyo maisha.
Among the things that is making me
Kati ya vitu ambavyo vinanifanya
not to pay a lot of money in those medias,
nisilipe fedha katika vyombo mbalimbali vya habari na runinga na vitu vingine,
television, all of the stuffs, because ministry is different from the business.
ni kwa sababu huduma ni tofauti na biashara.
That's why you can't see in those television, the stuffs. It's very easy to make you, right? Because how many people they are watching.
Kwa sababu ni watu wangapi watakuwa wanakutazama.
You have session in ITV,
Unakuwa na kipindi kwenye ITV, TBC, Clouds FM,
TBC, Clouds FM, Sibuka TV, whatever you can have, because you have the money.
kwa sababu unazo fedha.
You can do that.
Unaweza kufanya hivyo.
Praise God. Hallelujah. You can go higher.
Unaweza ukaenda juu, ukawa na watu wengi sana,
You can have many people over the app. But because it's not a time,
lakini kwa sababu haikuwa wakati sahihi,
you will collapse.
utaanguka,
You will collapse.
utaharibikiwa,
Praise God. Hallelujah. Because our heart,
kwa sababu mioyo yetu,
our heart, our heart is handling things slowly, slowly.
mioyo yetu, mioyo yetu inakabili mambo taratibu taratibu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Slowly, slowly.
Taratibu taratibu.
There, if it's your portion, it's your portion.
Kama ni fungu lako, ni fungu lako tu.
If it's not your portion, it's not your portion.
Kama sio fungu lako, basi sio fungu lako.
Don't use human effort.
Usitumie jitihada za kibinadamu.
Allow God
Mruhusu Mungu
to lead you slowly, slowly.
akuongoze taratibu taratibu.
Humility is allowing us to follow God's steps.
Utu unatufanya tufuate hatua za kiungu.
If you follow the steps,
Ukizifuata hatua, Mungu atakuonyesha uaminifu wake.
God, He will show you His faithfulness. Because God, there is no way He can change
Kwa sababu hakuna namna Mungu akabadilika
to be faithful.
kuwa mwaminifu.
Let it finish there.
Endelea kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Praise God.
Amen.
Meaning,
Manake
He was faithful.
alikuwa mwaminifu, ni mwaminifu, atabakia kuwa mwaminifu
He is faithful. He will remain faithful upon all generations.
juu ya vizazi vyote.
Do you want to see the faithfulness of God?
Je, unahitaji kuona uaminifu wa Mungu?
Be on track.
Kaa kwenye njia.
Remove human desire.
Ondoa shauku, matamanio ya kibinadamu.
God, He has His own principle.
Mungu, ana kanuni zake,
Not out of it.
na sio tofauti na hivyo.
We have the same grace, the grace of our Lord and Savior Jesus Christ.
Tuna neema moja tu ambayo ni neema ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
But are we following His rule?
Lakini je, tunazifuata kanuni zake?
Matters.
Hilo lina maana sana.
We may know how to pray,
Tunaweza tukajua sana kuomba,
but living and searching what God wants
lakini kuishi na kutafuta Mungu anataka nini, hilo ndilo jambo la muhimu zaidi.
is more important. What God wants you to do is more important.
Mungu anataka ufanye nini, hilo ni la muhimu sana.
It takes a very quiet moment
Inahitaji wakati wa utulivu sana
to know exactly what God is like in that time.
kujua kwa usahihi Mungu anataka nini kwa wakati huo.
If you remain on track,
Ukibakia kwenye kusudi,
God, He cannot change His faithfulness
Mungu hatabadili uaminifu wake juu ya maisha yako.
upon your life. The book of Psalms 100 verse 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 100 na mstari wa 5 anasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Repeat, repeat again. You can see it.
Narudia tena, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi.
I want to let you know.
Nataka niwafahamishe,
Trust Him even if you don't understand.
mwamini hata kama hauelewi.
Put your faith in Him
Mwamini yeye
even if you don't understand.
hata kama hauelewi,
Because God, He cannot change His faithfulness.
kwa sababu Mungu hawezi kubadili uaminifu wake.
And His faithfulness and His goodness is standing forever and ever.
Uaminifu wake na wema wake usimama milele na milele.
Don't allow any circumstance
Usiruhusu hali yoyote ikwambie
to tell you you're wasting your time.
kwamba unapoteza muda wako.
Never ever you cannot waste your time.
Kamwe kamwe hauwezi kupoteza muda wako.
As long as you choose Jesus,
Kwa kuwa umemchagua Yesu,
stand with Jesus Christ.
simama na Yesu Kristo.
Stand with him.
Simama pamoja naye.
It may not be today.
Inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho,
It may not be tomorrow. But God, he cannot pass you by.
lakini Mungu hata haiwezekani akakupita.
There is no way he can pass you by. There is no way he can pass you by.
Haiwezekani akakupita.
He cannot. That is the character of God.
Hatakupita. Na hiyo ndio tabia ya Mungu.
For those who believe in him and focus every day
Kwa wale wanaomwamini yeye na kumwelekezea dhamira siku zote
to remain in his presence.
kubakia katika uwepo wake.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
How? Your biological father,
Inawezekanaje baba yako mzazi
he can follow the dead things
akakufuata katika machafu yako
and they give you his property?
na akakupatia mali zake?
It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
Stay in his way.
Baki kwenye njia yake.
Check yourself every day.
Jichunguze we mwenyewe kila siku.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
And there is no way he can change his faithfulness.
Na haiwezekani akabadili uaminifu wake.
If you doubt God, whom you will trust?
Kama utakuwa na mashaka na Mungu, utamwamini nani sasa?
That's a question.
Hilo ni swali tu.
If you doubt God, whom you will trust?
Kama una mashaka na Mungu, utamwamini nani?
Because I've never seen this.
Kwa sababu sijawahi kuona hichi na hili alikutokea.
This is not happening. My life. You are complaining, my dear. Are you faithful to God?
Unalalamika, lakini mpendwa, wewe ni mwaminifu kwa Mungu?
Are you faithful to God?
Je, wewe ni mwaminifu kwa Mungu?
It's not all about coming in the church.
Sio swala la kuja kanisani.
It's living a faithful life
Ni kuishi maisha ya uaminifu
so that you can meet with the faithfulness of God.
ili ukutane na uaminifu wa Mungu.
Said, for those who they are faithful, God will show him his faithfulness.
Anasema kwa wale ambao ni waaminifu, Mungu atawaonyesha uaminifu wake.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It is very important
Ni muhimu sana
to me and you
kwangu mimi na wewe pia
to be out from the life of complaining.
kuondokana na maisha ya malalamiko.
By the way, complaining, it's a character of religious,
Na hata hivyo malalamiko ni tabia za watu wa dini,
not the children of God.
si tabia za watoto wa Mungu.
The born again Christian, those who they are children of God,
Wakristo ambao wamezaliwa mara pili, ambao ni watoto wa Mungu,
they have the mind of hope.
wana fikra zilizo na matumaini.
Mind of hope.
Fikra zenye matumaini.
This is the mind. Mind of hope.
Fikra zenye matumaini.
They believe they're the hope.
Wanaamini liko tumaini.
They're the hope.
Liko tumaini.
Even if I don't see now,
Hata kama sasa sioni,
but the one who died for me, he is faithful.
lakini aliyenifia ni mwaminifu.
There is a hope ahead of me.
Liko tumaini mbele yangu.
There is a hope ahead of me.
Liko tumaini mbele yangu.
Your enemy, they will see you going up.
Adui zako watakuona ukienda juu.
They will see you going up.
Watakuona ukienda juu.
If you choose yourself to be on track, check yourself.
Ukichagua wewe mwenyewe kubaki kwenye kusudi, jichunguze mwenyewe.
Go back.
Rudi,
Show him your faithfulness
uonyeshe uaminifu wako ili kwamba ukutane na uaminifu wake.
so that you can meet with his faithfulness. Remember, God,
Kumbuka Mungu
he showed us his faithfulness from beginning of the creation.
ametuonyesha uaminifu wake tokea mwanzo wa uumbaji.
The same God, he showed us his mighty faithfulness.
Mungu huyo huyo ametuonyesha uaminifu wake mkuu mno.
He sent his only begotten Son,
Alimtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo ili atufie,
Jesus Christ, to die for us so that we can be saved from sin.
ili kwamba tuweze kuokolewa dhambini.
What is our part?
Wajibu wetu sisi ni upi?
What is our part?
Wajibu wetu ni upi?
To keep swimming in the pool of sin.
Je, ni kuendelea kuogelea katika dhambi?
Is it our part?
Je, ni nafasi yetu hiyo?
Is it our part to keep swimming there?
Ndio nafasi yetu kuendelea kuogelea?
He showed us his great faithfulness.
Ametuonyesha uaminifu wake mkubwa sana.
He gave us his only begotten Son,
Ametupa mwanae wa pekee Yesu Kristo
Jesus Christ, to die, to save us from sin.
ili atufie na kutuokoa dhambini.
What are we doing now?
Tunafanya nini sasa?
The gospel is there.
Injili ipo.
Not to remain swimming
sio kubakia kuogelea katika bwawa la dhambi.
in the pool of sin. That was not his mission.
Hiyo haikuwa mkakati wake.
He was not happy with the life that we are living.
Hakuwa anafurahia maisha tuliyokuwa tukiyaishi.
So he demonstrates his faithfulness.
Kwa hiyo alidhihirisha uaminifu wake.
He sent
Alituma
his only begotten son,
mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili atukomboe
Jesus Christ, to redeem us from a slavery of sin.
katika utumwa wa dhambi.
What are we giving him back?
Tunamrejeshea nini?
What are you giving him back?
Je, tunamrejeshea nini?
What are we giving him back?
Tunamrejeshea nini?
Those who spoke to me, they said, the life you are living of preaching just only the word of God, not adding other things,
Kwamba maisha unayoishi ya kuhubiri neno la Mungu pekee bila kuongeza ongeza mambo mengine,
you won't succeed.
hautafanikiwa.
Am I look a man of God who fell?
Je, ninaonekana kama mtu ambaye ameshindwa?
A man of God who fell?
Naonekana kama mtumishi wa Mungu ambaye ameshindwa?
Am I look at the man of God who fell?
Je, naonekana kama mtumishi wa Mungu aliyeshindwa?
The kind of the gospel that you are preaching
Aina ya injili hii unayoihubiri katika nyakati zetu hizi, wewe kama nabii hauwezi kupenya.
in our season, you as a prophet, you cannot pursue. I'm a man of faith.
Mimi ni mtu wa imani.
I'm a man who believes God
Ni mtu nayeamini kwamba Mungu sio mwanadamu.
is not a human being. God, he don't have only one way
Mungu hana njia moja tu
to bless his servant or to lead his ministry.
ya kumbariki mtumishi wake au kuiongoza huduma yake.
He has many ways.
Ana njia nyingi sana.
God can use two people.
Mungu anaweza akatumia watu wawili au watatu.
He can use three people. He can use four people to build his church.
Anaweza akatumia watu wanne kujenga kanisa lake.
All richest people, they know when a man of God went there, they know this is a man of God.
Matajiri wote wanajua mtumishi wa Mungu akienda kwao wanamheshimu, wakijua huyu ni mtumishi wa Mungu.
All people, even the poor.
Hata maskini
Hajawahi kula chakula, akisikia mtumishi wa Mungu amekuja, atapika tawali na nyama, atakopa hata. Is it true? It's a normal thing.
ni kawaida.
God, he used a widow. He used a widow
Mungu alimtumia mjane
to feed who?
amlishe nani?
Elijah. That's God principle.
Elia. Hizo ndio kanuni za Mungu.
There anybody who give offering?
Je,
No. He used the widow there.
hakuna aliyekuwa ametoa sadaka bali alimtumia mjane.
A widow. He said, go there, you'll meet with this widow.
Mjane.
He just will give you.
Akamwambia nenda utakutana na mjane huyu
He will give you food.
naye atakupa chakula.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Among the things that makes me to stand today,
Kati ya vitu ambavyo vimenifanya nisimame mpaka leo,
and I'm advising you, even you,
na ninakushauri na wewe pia,
nothing can make you to stand
hakuna kitakachokufanya usimame
more than acknowledge that God is faithful.
zaidi ya kufahamu kwamba Mungu ni mwaminifu.
That God is faithful.
Kwamba Mungu ni mwaminifu.
Is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I said one thing.
Nikasema kitu kimoja.
I have one gospel.
Ninayo injili moja tu.
The gospel of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
I will stand faithful to keep preaching the word of God.
Nitasimama mwaminifu kuendelea kuhubiri neno la Mungu.
I know he will stand faithful to keep standing for this work.
Najua atasimama katika uaminifu, kusimama kwa ajili ya kazi hii.
What can make you to stand?
Ni nini kitakufanya usimame?
Acknowledge that God is faithful.
Tambua kwamba Mungu ni mwaminifu.
And God, he cannot change his faithfulness.
Na Mungu hawezi kuubadili uaminifu wake.
Never, he cannot do that.
Kamwe hatofanya hivyo.
He has never do that.
Hajawahi kufanya hivyo na hatafanya hivyo.
And he cannot do that. Nobody can change the faithfulness of God upon your life.
Hakuna kubadilisha uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako.
Just acknowledge
Fahamu hilo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Remain with one thing.
Baki na kitu kimoja.
God
Mungu ni mwaminifu.
is faithful. The Lord my God whom I save,
Bwana Mungu wangu ninayemtumikia,
I will keep repenting every day.
nitaendelea kutubu kila siku.
I will keep doing check-up every day
Nitaendelea kujichunguza kila siku ili kwamba uaminifu wake usije ukanipita.
so that his faithfulness should not pass me by. Alifuata mtu ofisini, kaambia hujui, and is apostle. Nikamwambia wewe bwana wewe. Hao. Kuna wale wale hawa. Napiga injili hapa hawa. Wanavua mpaka viatu. Mimi gospel baridi baridi si Yesu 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 Yesu. Watu wenyewe wapo hapo, kesho wapo kule. Una sio ndugu zako hao. Siku hizo hao hao unaolea wewe, sehemu nyingine wanakamuliwa kweli kweli. Wakifilisika wanakuja kukaa kwako huko. He was telling me there inside. Today, the same man, he came again
Leo mtu yule yule amekuja tena baada ya kusikia habari njema za Mungu neno,
after hearing the good news of Jehovah Word to ask help of the 50 million
kuomba msaada wa milioni 50
because you want to start to buy the land for the church.
kwa sababu anataka kununua ardhi kwa ajili ya kanisa.
So he brought the letter to me.
Ameleta barua.
The same person.
Mtu yule yule.
Why you brought to me? Why? For what?
Unaniletea kwa sababu gani sasa?
Praise God, hallelujah. You can see the out of deceiving things.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna mambo mengi mno ya udanganyifu.
Out of deceiving things
Mambo ya udanganyifu
is going on.
ambayo yanaendelea.
Today, the same man, he don't have any bicycle.
Leo mtu yule yule aliyenishauri hana hata baiskeli.
He used to have motorcycle.
Alikuwa na pikipiki.
Now, he said even motorcycle.
Sasa aliiuza hata ile pikipiki.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Don't allow anybody to turn your mind.
Usiruhusu mtu yoyote ageuze ufahamu wako.
Don't allow money to turn your mind.
Usiruhusu fedha igeuze ufahamu wako.
Remain faithful.
Bakia mwaminifu.
Just believe God is faithful.
Amini kwamba Mungu ni mwaminifu.
I want to let you know God will keep remaining faithful.
Nataka niwafahamishe, Mungu atabakia kuwa mwaminifu.
He cannot change his faithfulness upon your life.
Hawezi kubadilisha uaminifu wake juu ya maisha yako.
This world,
Dunia hii
it's a full of the fake people.
imejaa watu ambao si halisi.
This world, if you're not careful, not careful, is full of many people.
Dunia hii usipokuwa makini, usipokuwa makini, imejaa watu wengi sana.
Their work is to deceive others.
Kazi yao ni kuwadanganya watu wengine.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
God helps me to overcome a lot of temptation because I know God is faithful.
Kwa sababu najua Mungu ni mwaminifu,
Anything can come at any time.
lolote linaweza kutokea wakati wowote.
Not walking in human ways.
Sio kutembea katika njia za kibinadamu.
But I overcome all those things because of one thing.
Lakini nilishinda yote hayo kwa sababu ya kitu kimoja.
The one who called me is faithful.
Aliyeniita ni mwaminifu.
He will do it all.
Atafanya yote.
The one who called us
Aliyetuita
through his son, Jesus Christ,
kupitia mwanae Yesu Kristo
to make us to be his precious sons,
na kutufanya tuwe wanae wa thamani, atayafanya yote.
he will do it all. The one who called you through redemption,
Aliyekuita kwa njia ya wokovu
he will do it all.
atafanya yote.
The one who called you through the blood of covenant,
Aliyekuita kupitia damu ya agano atafanya yote.
he will do it all. May the Lord help you.
Bwana akusaidie.
Don't follow human ways.
Usifuate njia za kibinadamu.
Trust his faithfulness.
Amini uaminifu wake.
Trust his faithfulness.
Amini uaminifu wake.
Trust his faithfulness.
Amini uaminifu wake.
I repeat again.
Ninarudia tena.
Trust his faithfulness.
Amini uaminifu wake.
I repeat again.
Narudia tena.
Trust his faithfulness.
Amini uaminifu wake.
With the little we have,
Kwa kidogo tulicho nacho tutawapatia maskini.
we give the poor. We give the need.
Tunawapatia wahitaji.
Little that we have,
Kidogo kile tulicho nacho,
we are in the house of God.
tuko katika nyumba ya Mungu.
If we cannot be satisfied with what we have, we cannot be satisfied with what we receive.
Tusipotosheka kwa kile tulicho nacho, hatuwezi kutosheka kwa kile tutakachokipata.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So may the Lord help me and you.
Kwa hiyo Bwana anisaidie mimi pamoja nawe.
Me, I'm a man of vision.
Nimesema mimi ni mtu wa maono.
Nothing fails. Things God called me.
Hakuna lililoanguka tangu Mungu aliponiita.
I'm a man of plan.
Mimi ni mtu mwenye mipango, wala hakuna kilichopotea tangu Mungu aliponiita.
Nothing fails. Things God called me. I'm a man of doing in act,
Mimi ni mtu wa kufanya kwa matendo,
not speaking a lot.
sio kwa kuzungumza sana.
Until today.
Mpaka leo.
The little things that to you is useless,
Vitu vidogo ambavyo kwako wewe havina maana, kwangu mimi navitunza.
but me, I keep it. I'm a man who knows
Ni mtu nayejua kutembea na Mungu.
to walk with God. You need to have the secret heart.
Tunahitaji kuwa na mioyo yenye siri.
We should not disvalue our God in the time of emptiness.
Tusimuondolee thamani Mungu wetu wakati tunapokuwa hatuna kitu.
We keep it all. We keep it all.
Tunayatunza yote hayo.
We keep it all.
Tunatunza yote kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Because God is faithful. Even though sometimes we are in deep need,
Ingawa wakati mwingine tuna mahitaji makubwa sana, lakini hatuwaonyeshi watu jambo hilo, kwa sababu utu
but we don't show people that. Because humility is not permitting us to do it.
hauturuhusu kufanya hivyo.
Praise God, hallelujah. We look light every time
Tunaonekana waangavu kila wakati, ili kwamba
so that people, they should not disvalue our God.
watu wasimuondolee thamani Mungu wetu.
We live patiently in every moment.
Tunaishi kwa uvumilivu katika nyakati zote.
We live every time like we have,
Wakati wote tunaishi kana kwamba tuna kitu,
because we believe one thing.
kwa sababu tunaamini kitu kimoja.
If we cannot do today, he will do tomorrow.
Asipofanya leo, atafanya kesho.
If he cannot do tomorrow, he will do another day.
Asipofanya kesho, atafanya kesho kutwa.
Because we know one thing.
Kwa sababu tunajua kitu kimoja.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Because we know one thing.
Kwa sababu tunafahamu kitu kimoja.
The Lord our God, He is faithful.
Bwana Mungu wetu ni mwaminifu.
He is only one who is keeping the covenant.
Ndiye pekee atunzaye maagano.
May the Lord help you and change your mind.
Bwana akusaidie na kubadilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
A great deliverance.
Ni ukombozi mkubwa.
If you know God is faithful, you cannot see God in that bad light.
Ukijua Mungu ni mwaminifu, hautamuona Mungu kwa namna mbaya.
I'm talking to you.
Nazungumza na wewe.
I repeat again.
Narudia tena.
This is a great deliverance to you.
Huu ndio ukombozi mkubwa kwako.
No matter what is coming,
Haijalishi nini kinakuja,
remain one thing. God is faithful.
bakia na kitu kimoja kwamba Mungu ni mwaminifu.
Don't allow the condition, the atmosphere, or another thing to tell you that God is not faithful.
Usiruhusu kitu chochote kikwambie kwamba Mungu sio mwaminifu.
Wale wanaokuona hautafika pale, huna majibu ya kuwajibu. Hata ukiwajibu haitasaidia. Bakia kujua Mungu ni mwaminifu. Bas. Bas. Don't answer. Don't answer.
Usiwajibu.
Time will tell you. Don't answer.
Usiwajibu.
I was a monkey, but now people, they are just look like wanaomba kibali kwa nyani tena kuja kwenye manyani. A man of vision.
Ni mtu wa maono.
A man of vision.
Mtu wa maono.
A man who believes one thing, that God is faithful.
Mtu anayeamini kitu kimoja, kwamba Mungu ni mwaminifu.
No matter what comes, no matter circumstance, no matter pain, but God is faithful.
Haijalishi nini kitakuja, haijalishi hali yoyote, haijalishi maumivu, bali Mungu ni mwaminifu.
Put in your mind.
Weka katika ufahamu wako.
Don't focus towards the people. Who is your God?
Mungu wako ni nani?
I want to let you know the Lord your God is faithful.
Nataka nikufahamishe, Bwana Mungu wako ni mwaminifu.
I want to let you know the Lord your God is faithful.
Nataka nikufahamishe, Bwana Mungu wako ni mwaminifu.
So if the Lord your God is faithful,
Kama Bwana Mungu wako ni mwaminifu, fungua macho yako na umtazame yeye.
open your eyes. Look unto him. Look unto him.
Mtazame yeye.
Days to days.
Siku kwa siku.
Because their eyes is not your eyes.
Kwa sababu macho yao sio macho yako.
Change your eyes from their eyes.
Badili macho yako yasifanane na ya kwao.
See different.
Ona tofauti.
If you see God as a faithful father,
Ukimwona Mungu kama baba mwaminifu, kamwe hatokuvunja moyo.
he won't disappoint you. Take this.
Chukua hili.
Take this.
Chukua hili.
You won't regret ever.
Kamwe hautajutia.
You know, when people, they speak a lot, they're making to lose focus.
Unajua watu wanapozungumza sana ni ili kukupotezea mwelekeo.
But what can make you to remain focused
Lakini kitakachokufanya ubakie kwenye kusudi
is to keep knowing that God is faithful.
ni kuendelea kufahamu kwamba Mungu ni mwaminifu.
The one who call you in salvation
Aliyekuita katika wokovu ni mwaminifu.
is faithful. If you know God is faithful, you keep going up, going up, going up.
Ukijua Mungu ni mwaminifu, unaendelea kwenda juu, kwenda juu, kwenda juu.
My dear, there are some people, they are praying hard.
Mpendwa, kuna watu wanaomba kwa bidii sana.
Praying hard.
Wanaomba kwa bidii sana.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
To know God is faithful is more than prayer.
Kujua Mungu ni mwaminifu ni zaidi ya maombi.
Take it.
Chukua hili.
If you know God is faithful, in your mind, you will have the mind of victory.
Ukijua Mungu ni mwaminifu kwenye ufahamu wako, utakuwa na fikra za ushindi.
Those who have the eyes and see God is faithful,
Wenye macho ya kuona kwamba Mungu ni mwaminifu,
there is no way God, he cannot show his faithfulness.
hakuna namna ambavyo Mungu hatauonyesha uaminifu wake.
We are learning from those who are ahead of us.
Tunajifunza kwa wale walio mbele yetu.
I'm teaching what I know.
Na kufundisha nachokijua.
And I'm teaching what makes me to be here until today.
Na nakufundisha kile ambacho kimenifanya mimi niwe hapa siku ya leo.
I'm teaching you about what I know that makes me even to build the city.
Na kufundisha nachokijua na kilichosababisha nikajenga mji.
Nothing else.
Hakuna kingine.
It's the faithfulness of God.
Ni uaminifu wa Mungu.
It's God's faithfulness.
Ni uaminifu wa Mungu.
Even the time that I did not understand,
Hata wakati ambapo nilikuwa sielewi,
still I said, I will take steps ahead
bado nilisema nitachukua hatua na kuendelea mbele, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
because God is faithful. Praise God. Hallelujah. God, he cannot dump me in the forest and to become me like a monkey.
Mungu hawezi kunitelekeza msituni na kunifanya kuwa kama nyani.
It's not God.
Huyo sio Mungu.
And God, He is the answer of all the lies of our enemy.
Mungu ndiye majibu ya uongo wote wa adui zetu.
Praise God, hallelujah. Today, monkey, we are eating nyama choma.
Leo nyani tunakula nyama choma.
Monkey, we are eating pilau. Monkey, we are drinking Monkey, monkey, monkey.
Nyani tunakula pilau.
Why I'm saying this? I'm saying this to tell you that don't listen what people they are saying.
Nasema hili ili kukuambia kwamba usisikilize kile watu wanachosema na utazame uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako.
Focus and watching the faithfulness of God upon your life. Praise God, hallelujah. In every moment, stand strong.
Nyakati zote simama imara.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Don't look back. God is faithful.
Usiangalie nyuma, Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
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 Mungu ni mwaminifu.
Say, my God is faithful.
Sema Mungu wangu ni mwaminifu.
Say, my God is faithful.
Sema Mungu wangu ni mwaminifu.
My Jesus.
Yesu wangu.
My Jesus.
Yesu wangu.
My Jesus is faithful.
Yesu wangu ni mwaminifu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.